Ilikuwa zaidi ya saa 30 baada ya tetemeko kubwa la ardhi kukumba Uturuki Jumatatu wiki hii, ambapo daktari alipelekewa mtoto aliyekuwa amedhoofika. Daktari huyo na mwenzake walikuwa wakiwatibu majeruhi wengi waliokuwa wakiletwa katika hospitali yao huko Afrin, mji unaoshikiliwa na upinzani kaskazini magharibi mwa Syria. Mara wakaletewa mtoto huyo aliyetambulika kwa jina la Mohammed mwenye umri wa miaka 7 aliyeopolewa chini ya vifusi vya nyumba yao iliyoporomoka. Waokoaji walimkuta akiwa amelala kando ya mwili wa baba yake ambaye alikuwa amepondwa hadi kufa pamoja na mama yake na ndugu zake. Na nukuu alichokizungumza: jinsi yule mvulana alivyokuwa akitutazama, nilihisi kama anatuamini. Alijua kuwa sasa yuko mikono salama, anasema Daktari Masri katika mazungumzo yake na mwandishi wa BBC kupitia simu ya Zoom. Pia anaongeza kwamba, naendelea kunukuu, lakini pia nilihisi ana nguvu nyingi, kana kwamba alikuwa amevumilia maumivu ya majeraha yake. Ni nini kinachomfanya mtoto wa miaka 7 kuwa na nguvu na uvumilivu kiasi hiki? Anasema daktari huyo. Daktari Masri anasema walipokea zaidi ya wagonjwa 200 mara baada ya janga hilo. Anasema kuwa mtoto mwingine aliyeletwa na waokoaji baada ya kunusurika na tetemeko hilo la ardhi alikuwa na umri wa miezi 18. Dr. Masri alimchunguza na kubaini kuwa yuko salama, lakini alitambua kwamba wazazi wa mvulana huyo hawakuwa pamoja naye. Na nukuu alichokizungumza: ghafla nilimuona baba yake akimkimbilia na kumshika huku akilia. Baba aliniambia mtoto huyo ndiye pekee aliyenusurika katika familia. Wengine wa familia walikuwa wamelazwa kwenye baraza wakiwa wamekufa, amesema daktari huyo. Daktari Masri anasema wafanyakazi katika hospitali hiyo walishangazwa na ukubwa wa janga hilo, huku makundi ya majeruhi wakifika wote mara moja. Na nukuu alichokizungumza: sijawahi kufikiria kuwa tetemeko la ardhi linaweza kusababisha uharibifu mkubwa namna hii, linaweza kusababisha idadi hii ya wagonjwa, anasema daktari huyo. Cha kusikitisha ni kwamba amezoea kufanya kazi katika mazingira magumu. Mwaka 2013 alikuwa akifanya kazi katika hospitali moja wakati makombora yenye sumu yaliporushwa katika vitongoji kadhaa vilivyokuwa vikishikiliwa na upinzani viungani mwa mji mkuu Damascus. Mamia ya watu waliuawa na maelfu ya wengine kujeruhiwa. Na nukuu alichokizungumza: wakati huo tulifunzwa na kutahadharishwa kufanyia kazi hali kama hiyo ikitokea, Dr. Masri anasema na kuongeza kwamba, anaendelea kunukuu, tuliweza kujipanga haraka, lakini katika tukio hili hatukujitahadharisha. Hali hii ilikuwa mbaya zaidi, amesema daktari huyo. Daktari Almasri anasema hajawahi kushuhudia alichokiona hata wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kufuatia tetemeko la ardhi la Jumatatu, yeye na wenzake huko Afrin walishughulikia wagonjwa ambao walionekana kujeruhiwa kidogo hapo awali. Na nukuu alichokizungumza: yalikuwa majeraha ambayo unadhani sio makubwa, lakini mtu anahitaji kukatwa kiungo. Hatuna uwezo katika hospitali zetu kushughulikia maafa ya namna hii. Jambo baya zaidi ni kuwa daktari katika mazingira haya unashindwa kuokoa mgonjwa au kumsaidia kupunguza maumivu. Hilo ndilo jambo baya zaidi unaweza kuhisi, amesema daktari huyo. Alipokuwa akiwatibu wagonjwa, Daktari Masri pia alilazimika kufanya kazi bila kutojua ikiwa familia yake mwenyewe ilikuwa salama kwa sababu huduma za umeme na mtandao ilikuwa hafifu. Wazazi wake na kaka zake wanaishi umbali wa mita 100 chache kutoka hospitali, lakini mke wake na watoto wanaishi mpakani katika mji wa kusini mwa Uturuki ambapo ulikuwa karibu na kitovu, pia uliathirika vibaya. Na nukuu maneno yake: tunamhudumia mgonjwa kwa umakini, jicho moja likikagua majeraha, lingine likiangalia kama ni jamaa yako au la, anasema daktari huyo. Moyo wake ulitulia pale kaka yake alipoenda hospitali kumhakikishia Dr. Masri kuwa familia yake yote iko salama. Pia alifanikiwa kupata mapumziko mafupi katika hospitali hiyo. Na nukuu maneno yake: nilipolala wakati huo nilianguka tu. Kuna wakati nilihitaji mtu wa kunishikilia ili niendelee kufanya kazi, amesema daktari huyo. Kisha Dr. Masri aliweza kuondoka kazini na kupata kifungua kinywa na familia yake.
Anatumai hatimaye atafanikiwa kusafiri kumwona mke wake na watoto wake. Anasema pia alikwenda kumtazama Mohamed siku iliyofuata na kumuuliza mtoto huyo wa miaka 7 kama anamkumbuka. Na nukuu maneno yake, "Ndiyo, ni wewe daktari uliokoa maisha yangu," alijibu Mohamed. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.